Mtazamaji wa Ayoma TV, kuelekea fainali ya FA Coastal Union dhidi ya Young Africans, tumekutana na dokta mstaafu wa Coastal Union ambaye alishahudumu kwenye timu hiyo tangu inapata ubingwa mwaka 88 hivyo.
Mimi ni daktari mstaafu Kitambi Mganga tangu 1970.
1970 ni miaka ambayo Coastal walichukua ubingwa.
Ubingwa walichukua mwaka 1988.
88, yaani kumbe nilikuwa sahihi eh?
Ehe, kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza nilikuwa serikalini mimi. Mimi nilikuwa napata ruhusa na kwenda na timu. Kwa hiyo tangu wakati ule nimekuwa na timu na nimekuwa mkufunzi mkuu wa kufundisha hawa Red Cross, Msalaba Mwekundu, na nimefundisha hawa makocha wengine. Sasa hivi wana ile huduma ya kwanza. Unaona, vile vile ni mwanzilishi wa TASMA, chama cha tiba cha michezo. Tulianza Dar es Salaam.
Kiongozi, tuizungumzie Coastal Union inaenda kucheza fainali. Ina muda mrefu sana Coast haijachukua ubingwa.
Ndio.
Tuelezee historia kwa ufupi tu, misimu ambayo Coast ilichukua ubingwa 78, ikaja tena ikachukua, lakini katikati imedrop mpaka sasa hivi.
Ni kweli kutokana na hali na zamani, kumbuka kwamba kulikuwa na timu ziko chache na mpira ulikuwa bado, lakini sasa hivi kidogo kuna maendeleo. La pili, tulikuwa hakuna wafadhili kama sasa hivi, kama Azam ambao sasa hivi mimi naweza kusema nawashukuru Azam, wameinua kwa kiwango kikubwa kuliko timu nyingine, lakini ukianza kuangalia sasa hivi mpira uko juu kuliko ambao sisi tulikuwa. Mimi nilikuwa nimecheza, lakini si kama sasa hivi. Sasa hivi kuna maendeleo makubwa ambayo yako yanajitokeza sana. Kwa hiyo 88 tulipopata tukawa tunakwaya, na mimi nikawa ni daktari, nimeacha hata kucheza mpaka sasa hivi. Sasa kitu kinachotuhangaisha kwanza ni viwanja na uwezo wa kuweza kusafiri huku na huku. Kwa mfano sasa hivi itakiwa uende, kwa mfano utoke Tanga uende labda Songea, hali ya kufika mpaka kule ni ngumu. Lakini kuwezeshwa wafadhili wenyewe nao wamekuwa wakifadhili, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Kama vile tulikuwa na wakina Bin Silubu, na sasa hivi wakati mwingine anafadhili labda jezi, anasimama pembeni.
Vipi Coastal Union ya zamani na ya sasa? Kuna utofauti gani? Kwa sababu umetuambia hapo ishawahi kuchukua ubingwa hapo nyuma.
Utofauti ni mkubwa kwa sababu ile ya zamani kwanza walikuwa watu kwanza wako kidogo wanatumia busara sana. Na sasa hivi kuna vijana wengi mambo mengine hawana. Starehe zinazidi, lakini wakati ule sisi tulikuwa na jikozi wenyewe bila kocha na ilikuwa hazina hata madaktari, lakini sasa hivi wana kila kitu, wana mishahara mikubwa, lakini utashangaa maendeleo wakati mwingine yanakuwa chini, starehe zimezidi, lakini mishahara mikubwa. Tunao watu wa nje, zamani tulikuwa hakuna, ni sisi wenyewe tu watoka nje, hao wengine ndio kidogo. Tizama kama Yanga walikuwa na kina Mayele. Mimi nilikuwa nawaambia hata wachezaji wa sasa hivi, watu wanatoka nje wanakuja kutuzidi sisi, kwa nini? Unaona? Kwa hiyo wakwetu walikuwa hawaoni kama mpira ni kazi, lakini nikwambia kwa mpira sasa hivi ni kazi. Kama kazi, mimi nilivyokuwa daktari. Mimi nimekuwa daktari lakini naenda na michezo na diploma ya sports medicine, upasuaji, nusu kabuti, yani anesthesia. Nina vitu vingi na ndio mpaka sasa hivi ninavyo. Hakuna tena mwingine daktari ambao ana diploma ya michezo kiti map. Alafu tena mkufunzi mkuu, mwanzilishi, alafu Tanga tumeshaanzisha tena TASMA.
Sasa hivi fainali ya kombe la FA, Coastal anaenda kucheza na amekosa sana ubingwa hapo kuchukua kombe tuseme. Anaenda kucheza na Young Africans. Kwanza mchezo huu una utazamaji, wanakutana timu mbili, timu moja imechukua ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Coastal imemaliza akiwa katika nafasi ya 7.
Mimi nafikiri safari hii pengine tunaweza tukachukua. Tatizo moja tu kwa kuwa mpira unadunda. Ukienda mule ujue kwamba mpira unadunda. Usiende kama una pasenti 100 kwa 100. Yoyote anaweza akapatikana kutokana na uwezo wake na bahati ya Mwenyezi Mungu. Lakini nafikiri safari hii tutachukua.
Kwa nini? Kwa sababu msimu huu wamekutana na Yanga mara mbili na wamepoteza mara zote mbili hawa Coastal Union. Unadhani kuna kitu ambacho kitakuwa kimeongezeka kwa vijana hawa?
Kimeongezeka kwa sababu mara nyingi watu walikuwa na focus kwanza kombe la FA. Na ndio hasa ilikuwa limewekewa uzito. Kwa hiyo ukiwekea uzito kitu cha kwanza, kingine kwanza unakiwekea pointi za chini. Yaani tunakuwa slow, lakini sasa hivi tumeweka nguvu zote kimkoa.
Wapenzi, hata mkuu wetu wa mkoa naye ameweka nguvu zaidi kwenye kombe la FA. Kwa mantiki hiyo, mimi nafikiri kwamba tunaweza tukachukua kombe, na vijana wako fiti kama ulivyoviona, wako vizuri na wako happy kuliko ukitizama siku za nyuma. Sasa hivi tuko vizuri kuliko sasa hivi tukicheza na Yanga, nafikiri watapata tabu sana.
Kwa namna ambavyo Yanga umewazungumzia, umesema Mayele ni mmoja wa wachezaji ambao unawatolea mfano vijana wako kwamba mchezaji wa kigeni anakuja anafanya vitu vikubwa katika nchi yetu. Mchezaji gani mwingine kutoka Young Africans wewe unamuappreciate sana kama mchezaji bora kwako?
Kwa sasa hivi ninaowaona mule ni wengi, lakini hasa mimi niliyokuwa namuona kweli anijituma zaidi ilikuwa ni Mayele, kwa sababu hata kiwango kaongoza. Hata sisi tulikuwa naye, tunaye Sop ambaye sasa ana kama na point kama magoli 15. Kwa hiyo ni sisi ni ushirikiano, sio kwamba Mayele tu alikuwa pekee, alikuwa pengine kuna watu ambao wanamsaidia. Nyinyi mnasema tu assist, wanamuasisi kupata zile point. Kwa hiyo na sisi tungekuwa tunapata mtu wa kufanya hivyo, tunampa kijana wetu Sopu, angekuwa sasa ana magoli mengi. Lakini Kwa sababu Mayele naye amekuwa akiasistiwa, sio yeye tu, wasipomwasisi hafungi.
Kumshinda Mayele.
Kwa hiyo kwenye timu ni teamwork. Kwa hiyo lazima tusaidiane. Unaona, mtu akiwa kwenye nafasi nzuri unaweza ukampa Mayele, au na sisi hivi mtu anaona lo, tuna kijana wetu tunampa huyo Sopu. Tungekuwa na sisi tuna 16 au 17 kama mwenzetu hawa wa Geita Gold, Mpole yule naye alikuwa anapata assist, lakini sio peke yake tu. Sasa wakati mwingine ni uchoyo wa kutokupeana mpira vizuri au nafasi, kwa sababu na wewe unahesabika uliyemsaidia mwenzio assist.
Shukrani sana daktari.
Asante sana, na mimi nawashukuru ndugu zangu, asante sana.
Asante sana. Sisi tulikuwa na daktari hapa ambaye alishafundisha Coastal, alishahudumu Coastal Union, sasa hivi ni daktari mstaafu akizungumza mambo kidogo tu kuelekea fainali hii na namna ambavyo Coast hapo nyuma ilikuwa mpaka ikawa inachukua vikombe mbalimbali. Mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.